Habari za leo, natumai hamjambo. Tunawaalika katika taarifa yetu ya habari AzamNews. Naitwa Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Tuanze kwa muktasari.
Lile deni sisi cabinet pendekezo bungeni kwamba lile deni lisamehewe.
Baraza la mawaziri lapendekeza kufutwa deni la shirika la umeme la Zanzibar.
Hakuonesha ukaidi wa aina yoyote.
Hatimaye mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali aitikia wito wa Spika.
Taasisi ambazo zimeonekana zinaongoza kwa taarifa zilizopokelewa ni TAMISEMI.
TAKUKURU yakiri kupokea malalamiko mengi kutoka kwa jamii. Naam, tukukumbushe tu unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia ITV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ. Baraza la mawaziri limeridhia kuondoa utozaji wa kodi ya ongezeko la thamani VAT kwenye umeme unaouzwa na shirika la umeme Tanzania TANESCO kwa shirika la umeme la Zanzibar ZECO, huku pia likipendekeza kufutwa kwa deni lenye thamani ya shilingi bilioni 22.9. Uamuzi huo umefikiwa baada ya kikao cha baraza la mawaziri kilichofanyika Ikulu Dar es Salaam na kuongozwa na Rais Dr. John Magufuli, ambaye amesema watapeleka mapendekezo hayo bungeni ili uamuzi ufanyike kwa sababu masuala ya bajeti yapo chini yao. Nurdin Selemani ana maelezo zaidi.
Kikao cha baraza la mawaziri kifanyika Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo mwenyekiti wake Rais Dr. Magufuli amekiongoza, huku makamu Rais Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein wote wakihudhuria. Kando ya kikao hiki, Rais Magufuli akaeleza moja kitu alichoridhia kwenye kikao hicho na kueleza sasa umeme unaopelekwa Zanzibar hautotozwa tena vati, huku deni nalo likifutwa.
Swala la kuchaji VAT sasa halipo. Na katika hilo sasa, kwa sababu palikuwa na deni ambalo limedaiwa katika charges hizo ambalo lilikuwa limefika bilioni 22.9. Lile deni sisi cabinet kwa pamoja tutapeleka pendekezo bungeni kwamba lile deni lisamehewe, kwa sababu lile deni liko ndani ya bajeti ya mwaka huu wa 2019. Kwa hiyo litapunguza katika mapato yatakayotakiwa kukusanywa na serikali. Kwa hiyo patakuwa na upungufu wa bilioni 22.9 ambazo kiukweli na kiuhalisia kwamba zilikatwa kwa kufuata sheria ambayo sheria ile ilikuwa si ya haki.
Kwa upande wake, Rais wa Zanzibar Dr. Shein amesema uamuzi utasaidia kuimarisha zaidi muungano, na kitendo kilichokuwa kinafanyika awali ilikuwa ni kuitoza Zanzibar vati mara mbili.
Deni lile ambalo lilikuwa Zanzibar inatozwa imedhihirika kama kwamba alikuwa anatozwa VAT mara mbili, ile inolipwa na mamlaka ya EWURA na baadaye wanalipia Zanzibar nao wanalipia ZURA. Kwa hivyo kama vile kuna VAT mara mbili. Kwa serikali imelitafakari jambo hili na sasa imeweka gharama hizi ziwe ni sifuri kwa VAT baina ya bara na Zanzibar. Ni sawa sawa na umeme unakwenda Arusha, ukaenda Mbeya, ukaenda Bukoba, ukaenda Chato, kote huko haulipui VAT hivyo. Na Zanzibar itakuwa hivyo hivyo sasa.
Naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mapema kabla kuanza kwa kikao cha baraza la mawaziri, Rais Dr. Magufuli alimwapisha waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu uwekezaji Angellah Jasmine Kairuki baada ya uteuzi uliofanya Januari 8 ya mwaka huu, ambapo hapo kabla alikuwa akihudumu kwenye nafasi ya Wizara ya Madini.
Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG amekutana na kamati ya kudumu ya Bunge ya maadili, haki na madaraka ya Bunge kufuatia wito wa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai wa kumtaka kufika mbele ya kamati hiyo ili kuhojiwa kuhusu kauli yake kwamba bunge ni dhaifu, ambayo Spika Ndugai amedai kuwa inalidhalilisha bunge. CAG alitoa kauli hiyo katika mahojiano maalum na redio ya Umoja wa Mataifa idhaa ya Kiswahili jijini New York, Marekani, kuwa bunge ni dhaifu kutokana na ofisi yake kuwasilisha bungeni ripoti zinazoonyesha udhaifu, ubadhirifu, lakini baada ya hapo hakuna hatua zinazochukuliwa. Alan Silver anakuja na maelezo zaidi.
Macho na masikio ya Watanzania yalielekezwa jijini Dodoma kutaka kufahamu kitakachojiri kati ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge. Majira saa 4:47 asubuhi ndipo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad alipowasili katika viunga vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dakika chache baada ya kuwasili katika viunga hivi, akaingia kwenye ukumbi ili kukutana na kamati hiyo ya kudumu ya Bunge ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge.
Na tunataka kuanza shauri, tunawaomba muweze kutoka nje sasa.
Kutokana na kanuni za Bunge, waandishi wa habari hawakuruhusiwa kuhudhuria mahojiano hayo yaliyodumu kwa zaidi ya saa 3. Na baada ya mahojiano hayo kukamilika, mwenyekiti wa kamati hiyo Emmanuel Mwakasaka akatoa neno.
Nimewaambia from the beginning kwamba hakuonesha ukaidi wa aina wote, ametoa ushirikiano mzuri tu kwa kamati. Tumemhoji kama ambavyo tumetarajia, naye amejibu kama ambavyo kwa kawaida inatakiwa mtu ajibu katika mahojiano yote yale.
Hatimaye mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad amewasili mbele ya kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge kwa ajili ya kutii agizo la Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai alilolitoa Januari 8 mwaka huu la kumtaka CAG kufika mbele ya kamati hiyo kwa ajili ya kuthibitisha kauli yake aliyoitoa wakati akihojiwa na chombo cha habari cha idhaa ya Kiswahili huko nchini Marekani kwamba bunge ni dhaifu. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Ofisi ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI imekuwa kinara wa kulalamikiwa zaidi na jamii kulingana na taarifa iliyotolewa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni katika kipindi cha mwezi Oktoba hadi Disemba mwaka jana, na kufuatiwa na asasi binafsi na polisi. TAKUKURU Kinondoni imebainisha kati ya malalamiko 122 waliopokea, TAMISEMI imekuwa na malalamiko 22, asasi binafsi malalamiko 8 na jeshi la polisi lina malalamiko 5, na wameshaanza kuyachunguza malalamiko hayo yote. Sheila Mkumba anaeleza zaidi.
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni imetoa taarifa ya hali ya utekelezaji wa majukumu yake kwa kipindi cha miezi mitatu ambapo ni mwezi Oktoba 2018 hadi mwezi Desemba 2018. Katika taarifa hiyo imeainisha kwamba kumekuwa na mwitikio mzuri kwa jamii kufikisha taarifa za hali ya viashiria vya rushwa katika mamlaka husika.
Watumishi huwa wanawazungusha na wao wanaona kwamba labda kwa kufanya hivyo saa nyingine wanataka rushwa au kwa sababu nyingine. Kwa hiyo kuna ukiritimba katika utoaji wa huduma katika idara ya TAMISEMI. Tumeanza kufanya uchunguzi kwa tuhuma ambazo tumeona zina mwelekeo wa kuwa na mianya ya rushwa, lakini pia tuna mpango wa kufanya uchambuzi wa mifumo hiyo ili kubaini kama kuna mianya ya rushwa.
Katika hatua nyingine, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni amesema wameshafungua majalada ya uchunguzi wa kesi 19.
Mpaka sasa tumefanikiwa kufungua majalada 19. Tumefungua kesi mpya mahakamani 4. Pia tumeendelea kuendesha kesi mahakamani zinazohusiana na mashauri mbalimbali zipatazo 19, ambapo katika kesi hizi, ndugu waandishi wa habari, TAKUKURU imefanikiwa kuendesha na Jamhuri kushinda kesi 3.
TAKUKURU mkoa wa Kinondoni imetoa hakikisho la kwamba imejipanga kudhibiti mianya yote ya rushwa.
hasa kwenye miradi ya maendeleo sanjari na kudhibiti upotevu wa kodi na tozi mbalimbali ili kuongeza mapato. Sheila Mkumba, AzamNews, Dar es Salaam.
Biashara katika soko la hisa la Dar es Salaam DSE imeshuka katika kipindi cha mwaka 2018 ukilinganisha na ilivyokuwa mwaka 2017, ambapo ukwasi uliokusanywa kwa mwaka 2018 ulikuwa ni shilingi trilioni 1.2, ikiwa ni tofauti kwenye hati fungani na hisa. Mwaka 2018 hisa zilipungua na hati fungani zikaongezeka, huku ukubwa wa soko ukishuka kwa bilioni 700 kutokana na baadhi ya bei za hisa za makampuni kupungua sokoni. Afisa mtendaji mkuu wa DSE Moremi Marwa amewaambia wanahabari jijini Dar es Salaam kuwa kushuka huko ni kwa hali ya kawaida na imetokea katika masoko yote ya Afrika na ni kutokana na wawekezaji kuwekeza katika masoko makubwa ya nje ya Ulaya na Marekani.
Soko kubwa la Afrika Kusini lilipungua ujumla mtaji wake kwa karibu asilimia 25. Kwa soko linalofuatia kwa ukubwa ambalo ni la Nigeria lilipungua kwa asilimia 20. Sisi kwa domestic market capitalization tulipungua kwa asilimia 8. Uganda ilipungua kwa asilimia 17. Kenya ilipungua kwa asilimia 14. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba masoko kwa kiasi kikubwa katika Afrika kwa mwaka jana yalipungua, na haya masoko makubwa zaidi kuliko masoko kama yetu. Na upunguaji huu ulisababishwa hasa na wawekezaji wa nje ambao kwa kiasi kikubwa huwa ndio wanaowekeza katika masoko yetu. Kama mnavyokumbuka, mara kwa mara tukiwaambia, huwa tunawaambia kwamba zaidi ya asilimia 70 ya ukwasi unaotengenezwa sokoni unatokana na wawekezaji wa nje. Sasa kwa miaka hii kama miwili mitatu iliyopita, wawekezaji wa nje wamekuwa wakiexit katika masoko kama haya ya kwetu, wakienda kuwekeza katika masoko makubwa.
Ni Moremi Marwa, afisa mtendaji mkuu wa DSE. Karibuni tena katika taarifa yetu ya habari AzamNews. Uko nami Charles na mwenzangu Ivona. Hatimaye halmashauri ya mji wa Geita imetoa ufafanuzi kwa wananchi wa kata ya Bomba Mbili wilayani Geita juu ya kuanzishwa kwa shule ya mtaala wa Kiingereza iliyopo mtaa wa Magogo B ambayo inapingwa na wananchi baada ya kushirikishwa kuijenga kwa kujitolea kwa michango na nguvu zao ili itakapokamilika watoto wao wasome kwa mfumo wa elimu bure. Shule hiyo ilianza kujengwa Februari mwaka jana ikidaiwa ni shule ya kawaida, lakini baada ya kukamilika na wananchi walipoenda kuandikisha watoto wao darasa la awali na la kwanza, walikuta mfumo wa elimu ya kulipia ada kiasi cha shilingi 555,000 kwa mwaka. Esther Sumira ana taarifa zaidi.
Akitoa ufafanuzi huo, afisa elimu msingi halmashauri ya mji Geita amesema baada ya kuwepo kwa malalamiko hayo, ofisi ya mkurugenzi inatarajia kurudisha mapendekezo ya shule hiyo iendeshwe kwa mfumo upi kwenye kamati ya maendeleo ya kata ODC ambayo awali ilipendekezwa iwe na mfumo wa kulipia.
Sasa tumeirudisha kwao kwamba walijadili, walichakate upya, na wakiona kwamba hiyo shule sasa waondoe mpango wa kufundisha kwa lugha ya Kiingereza, basi hakutakuwa na haja ya kununua vitabu, hakutakuwa na haja ya mabasi ambako tulitegemea kwamba watasafiri watoto kutoka mbali, hakutakuwa na haja ya mambo mengine hayo ya kulipia mitihani, kwa mfano baraza la mitihani darasa la 4 na la 7, basi watoto watasoma kama kawaida kama shule nyingine. Lakini kama watasisitiza kwamba basi watoto wao wasome kwa lugha ya Kiingereza, basi kuna gharama ambazo watatakiwa kuzitoa, na kwa hiyo wenyewe sasa WDC walete mapendekezo upya.
Mwishoni mwa wiki iliyopita, wazazi na walezi kwa pamoja walifika shuleni hapo kupinga shule hiyo kuwa si ya kulipia, ni elimu bure kama walivyokuwa wanatarajia.
Mpaka sasa hivi tunaambiwa shule ni ya matajiri wanayelipia shule. Sasa hivi tuna dhama ya kupeleka pesa mwanafunzi kupeleka kuna kama maili 10 kwenda na kumfuata na kumrudi mwanafunzi mdogo.
Ni aheri wengelituambia mwanzo tukafanya kazi zetu zingine au tukaajiriwa hapa hapa, sio kwamba tumalize kazi tumeambiwa tunamaliza shule mwezi wa kwanza tarehe 1 mnafunguliwa mlete watoto wenu bure, tunaambiwa ni hela. Elimu bure iko wapi?
Sisi wengine tuna watoto, hatuna uwezo. Hizo pesa mnazopanga tutaziweza?
Pia baadhi ya viongozi wa CCM kata hiyo wameunga mkono maamuzi ya wananchi ya kupinga shule hiyo kuwa ni ya kulipia, kwani walihamasisha wananchi kujitolea fedha kujenga shule hiyo na kutoa msimamo wao.
Nilikuwa nikileta wananchi hapa Kuja kufanya kazi, tukijua kabisa kwamba hii shule ni ya wananchi.
Wananchi tuendelee kuleta watoto waandikishwe.
Aidha, afisa elimu amekanusha kuwa wananchi wamechangia nguvu katika ujenzi wa shule hiyo iliyogharimu milioni 333, bali imejengwa kwa fedha kutoka halmashauri ya mji Geita kupitia mapato yake ya ndani pamoja na fedha zitolewazo na mgodi wa dhahabu Geita GGM kwa ajili ya kudumisha mahusiano ya kijamii.
Sijapata taarifa yoyote kwamba kuna mwananchi aliyechangia katika ujenzi wa shule ile. Kama kuna mtu amechangishwa, ndio nimesema hivi, aende na stakabadhi yake kwa mkurugenzi wa mji.
Esther Sumira, Azam News, Geita.
Mfanyabiashara maarufu nchini Kenya anayejishughulisha na biashara ya madini katika mikoa ya Arusha na Manyara, ambaye pia ni wakili wa kujitegemea Raymond Nyange Ngo, mkazi wa Moshono Arusha, amefikishwa mahakamani akikabiliwa na mashtaka matatu. Shtaka la kwanza ni kuidanganya serikali kuwa hajawahi kumiliki nyaraka za serikali. Wakati alipopekuliwa alikutwa na namba ya mlipa kodi, yaani TIN, pamoja na leseni ya udereva kinyume cha sheria kutokana na kudaiwa kuwa ni raia wa Kenya. Ramadhani Mvungi anaeleza.
Akisomewa shitaka na waendesha mashitaka wa serikali idara ya uhamiaji John Mwakasala, Adrian Mtambala na John Mkanyali mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Arusha Arumeru Bernard Nganga, mtuhumiwa alisomewa shitaka la pili ambalo ni kufanya kazi katika ofisi ya uwakili ya Hakika Law iliyopo jijini Arusha kama mtia saini toka mwaka 2016, wakati akijua wazi kwamba kufanya hivyo ni kosa ikizingatiwa kuwa yeye sio raia wa Tanzania. Shitaka la tatu ni kufanya biashara nchini bila ya kuwa na vibali halali, wakati akijua wazi kwamba kufanya hivyo ni kosa kisheria. Mtuhumiwa alikana mashtaka yote na yuko nje kwa dhamana ya watu wawili. Waendesha mashitaka wa uhamiaji walisema kwamba walikuwa tayari kuanza kusoma maelezo ya awali kwa mtuhumiwa, lakini ikashindikana kufanya hivyo na kuiomba mahakama kuahirisha kesi hiyo ili waweze kujipanga na kusoma maelezo kwa mtuhumiwa. Maombi hayo yalikubaliwa na hakimu Mganga, na wakili wa Ng'oo hakuwa na pingamizi la maombi hayo na kesi iliahirishwa hadi Februari 22 mwaka huu. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Halmashauri ya Manispaa ya Sumbawanga imefanikiwa kuchukua wanafunzi 2077 ambao waliripotiwa kukosa nafasi ya kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2019 baada ya kujenga madarasa 40 kwa ajili ya kusomea wanafunzi hao na kufanya idadi ya jumla ya wanafunzi 4842 waliojiunga kidato cha kwanza. Sami Kisika ana taarifa zaidi.
Ni siku chache tu ambapo wiki ya awali ya mwezi huu wa Januari, ambapo wenzao zaidi ya 2700 walivalia sare na kuanza safari mpya ya maisha ya kielimu kwa kujiunga na kidato cha kwanza, ihali wao wakiwa hawajui nini hatima yao ya kielimu, ambapo itegemea sana juhudi za serikali katika ujenzi wa vyumba hivyo vya madarasa ili wao nao pia wapate fursa hiyo.
Wanafunzi wote waliochaguliwa 2077 wote kuanzia wiki hii wataingia madarasani na tumeshatangaza tayari na kibali tumeshapata kutoka kwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nipende kukwambia kwamba wanafunzi wote manispaa ya Sumbawanga walioteuliwa, waliochaguliwa wataingia madarasani kwa 100% tumefanikiwa katika hilo.
Kiwa katika shule ya sekondari Sumbawanga nakutana na moja ya kundi la wanafunzi ambao walikosa nafasi katika awamu ya kwanza na sasa baada ya ukarabati wa madarasa wamepata nafasi, wanakuja kuripoti shuleni.
Sikia vizuri kwa sababu shule ni nzuri na mazingira mazuri, na ukitoa shilingi 25,000 kwa miezi mitatu unapata chakula bora.
Sikia vizuri sana kwa sababu nimekuja shule ambayo nilikuwa nahitaji kufika. Ndoto zangu zilikuwa ni kufika hapa. Nashukuru sana nimepangiwa shule hii, namshukuru Mungu.
Wazazi nao hawakuwa nyuma kuelezea furaha yao baada ya watoto wao kuchaguliwa kwa awamu nyingine kujiunga na kidato cha kwanza.
Ajitumainisha amefaulu, lakini baada ya matokeo kutoka jina la mtoto wangu halikupatikana. Lakini baada ya kubandika matokeo haya awamu hii, jina la mtoto wangu nimelikuta. Hivyo ninafurahi kwa sababu mtoto wangu amepata nafasi.
Na haya ni moja ya madarasa ambayo wanatakiwa wanafunzi hao waweze kusoma kuanzia kesho, watakuwa humu ndani kwa mujibu wa mkuu wa shule hii hapa. Lakini ni mafanikio makubwa kwa manispaa ya Sumbawanga kuweza kuwaondoa wanafunzi wote ambao walikosa nafasi Kuweza kujiunga na shule ya kujiunga na sekondari katika mwaka huu wa 2019. Na tunaambiwa kwamba Manispaa ya Sumbawanga pia ina uwezo pamoja na yale madarasa yaliyojengwa zaidi ya 40 kwamba inahitaji wanafunzi wengine 500 kutoka nje ya Manispaa ya Sumbawanga waweze kujiunga na kidato cha kwanza 2019. Kutoka mkoani Rukwa ni Sami Kisika, Azam News.
Taasisi ya mifupa MOI itaanza upasuaji kwa kutumia njia ya kuchoma ganzi eneo husika, tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Inafanyika awali ambapo walikuwa wanatoa dawa ya usingizi ambazo zinamfanya mgonjwa haoni shughuli inayoendelea. Mkurugenzi mtendaji wa MOI Dr. Respicious Boniface amesema hayo Dar es Salaam, ambapo amesema kwa sasa watapunguza gharama na wagonjwa pia hawatakuwa wanalala muda mrefu kama ilivyokuwa hapo awali. Tayari wataalamu wa dawa za usingizi wameanza kupatiwa mafunzo na vifaa tiba ili wawe na uzoefu wa kutumia njia hiyo ya kisasa.
Kama unapasuliwa kidole, basi una sababu ya kulala kabisa. Wana block tu kile kidole, hiyo sehemu ya kidole, afu operation inaendelea. Au kama ni upasuaji wa mkono, hatuna sababu ya kukulaza kabisa. Wana block tu zile, au tutakuwa tuna block ile mshipa fahamu ambao una supply huo mkono. Kwa hiyo upasuaji unaendelea. Ukiangalia average ya gharama kwa operation ya masaa 3, ambazo ndio nyingi operation zetu zinatumiaga muda huo, ni masaa 3, wakati mwingine mpaka 6. Sasa nimechukulia minimum masaa 3, gharama ya dawa za usingizi ukilala kabisa inakwenda kwenye 600,000 mpaka 700,000. Lakini kwa hii gharama yake ni kama 100,000 tu. Kwa hiyo kwa operation moja unajikuta una save laki karibia 5 mpaka 6.
Dr. Respicious Boniface, mkurugenzi mtendaji wa MOI. Umesikia Ivona? Kwa hiyo kama matatizo inabidi kidole hiki kikatwe, kwa hiyo kinauliwa tu hizi nerves, afu mwenyewe unaona hicho kina
Mimi kushuhudia hapana.
acha woga. Mamlaka ya maji safi na maji taka DAWASA imedhamiria kuwafikia 30% ya wateja wake wanaohitaji huduma za maji taka, kwani kwa sasa wanawahudumia 10% pekee, na kufanikisha hilo wamepanga kununua magari ya kubeba maji taka. Watumiaji wa huduma ya maji taka kwa sasa wamekuwa wakitegemea magari ya watu binafsi yenye gharama kubwa, ambapo DAWASA wanasema 80% ya maji safi wanayouza kwa wateja wao hugeuka kuwa maji taka kwa wanaokosa huduma hiyo. Temaluge Kasuga anatuarifu.
Ziara iliyofanywa na bodi ya wakurugenzi DAWASA kwenye miradi mbalimbali, lengo kujionea utendaji wa mamlaka hiyo. Mkurugenzi mkuu DAWASA Mhandisi Cyprian Luhemeja, baada ya kutembelea maeneo kadhaa, anaeleza mpango wa kuwapunguzia gharama wananchi wanaohitaji huduma ya maji taka.
Maji safi tunaozalisha 80% inakuwa maji taka. Kwa hiyo ni jukumu la kimsingi kabisa la taasisi. Tunao changamoto kubwa kwa sasa hivi kwa kutumia mfumo rasmi sewer system tunahudumia kama chini ya 10%, lakini mji unakuwa na unakuwa kwa kasi sana, especially maeneo pembezoni. Kwa hiyo tumeamua sasa kuja na hii njia mbadala kutumia off grid decentralized system ambazo kimsingi zinakwenda kuhudumia maeneo ambayo yako nje ya jiji la Dar es Salaam.
Tayari DAWASA imeshajenga vituo vya kisasa vya maji taka ikiwemo kilichopo Tuangoma, hatua ambayo inaonekana kuifurahisha bodi ya wakurugenzi ambapo mwenyekiti wake anatoa neno.
Kutakuwa na vituo hivi ambavyo vinajitegemea, havijaunganishwa katika mfumo ule wa ujumla, mfumo mkubwa ule ujumla kwamba watu wote wanaunganishwa katika mfumo, katika miundombinu ya ujumla, ili kupeleka maji katika maeneo ambayo yamepangwa. Sasa dhana hii au mradi huu ni kwamba tunakuwa na vituo ambavyo vinajitegemea vyenyewe, kwa Kiingereza wanasema ni off grid au stand alone katika maeneo mbalimbali, ili iwe rahisi sasa kuweza kuwahudumia wakazi katika maeneo mbalimbali.
Bodi ya wakurugenzi DAWASA imekuwa kwenye ziara ya siku 3 ya kujionea utekelezaji wa majukumu yake katika jiji la Dar es Salaam na Pwani. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Mohamed Salim yupo hapa, atatupeleka kwenye utabiri wa hali ya hewa.
Jambo, mimi ni Mohamed Salim na huu ni utabiri wa hali ya hewa. Kwanza nianze tu kukupa tahadhari ambayo imetolewa na mamlaka ya hali ya hewa ya kwamba kutakuwa kuna upepo utakaovuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini. Kwa hiyo kutakuwa kuna vipindi vifupi vya upepo mkali, lakini pia angalizo la mvua katika maeneo haya nyanda za juu kusini nalo pia linatolewa na mamlaka ya hali ya hewa. Wakazi wa maeneo haya watarajie vipindi vifupi vya mvua kubwa. Na usiku wa leo maeneo yote yatakuwa na mvua isipokuwa katika maeneo tu yanayozunguka ziwa Victoria. Maeneo haya ndiyo pekee yanayotarajiwa kuwa na hali ya ukavu kwa usiku wa leo. Kesho tunatarajia mvua hizi ambazo zimesambaa katika maeneo mengi nchini hivi sasa kuendelea, ambapo kesho tunatarajia hali ya mvua katika maeneo ya pwani ya kaskazini. Maeneo haya tunatarajia hali ya mvua na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa katika jiji la Tanga ambapo kitafikia nyuzi joto 34. Ukiangalia hapa kuna mabadiliko makubwa. Kiwango cha juu cha joto kilikuwa Zanzibar, kikaja Dar es Salaam na sasa kimeelekea kule Tanga, lakini bado kimeendelea kusalia katika pwani ya kaskazini. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana ngurumo za radi na vipindi vifupi sana vya jua, huku maeneo yanayozunguka ziwa Victoria pia tukitarajia hali ya mvua zikiambatana ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua. Kiwango cha juu cha joto katika ukanda huu kikitarajiwa kuwa katika mkoa wa Shinyanga kuwa na nyuzi joto 31. Magharibi mwa nchi yetu tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana ngurumo za radi. Ngurumo za radi zimekuwa kitu cha kawaida kabisa katika ukanda huu kutokana na tabia nchi yake. Katikati mwa nchi tunatarajia hali ya mvua, lakini wakazi wa kusini mwa mji wa Morogoro, maeneo ya Mahenge, watarajia vipindi vifupi vya mvua kubwa, na tahadhari ambayo imetolewa na mamlaka ya hali ya hewa pia inayohusu wakazi wa Morogoro kusini. Maeneo ya nyanda za juu kusini tunatarajia hali ya mvua tukiambatana na ngurumo za radi, huku tukitarajia kusionekana jua kabisa kwa siku ya kesho, lakini vile vile pia tahadhari ile inatolewa kwa maeneo ya ukanda huu. Tumalizie utabiri huu kwa kuangalia katika mikoa ya Lindi na Mtwara, pwani ya kusini. Tunatarajia hali ya mvua. Tafsiri yake nchi mvua zimetapakaa sasa katika maeneo yote ya nchi. Lakini nirejelee tahadhari ambayo imetolewa ya kuwepo kwa upepo mkali katika pwani ya kusini pamoja na kaskazini. Mimi ni Mohamed Salim na huu ndio utabiri wa hali ya hewa.
Msemaji wa jeshi la polisi nchini Ahmed Msangi amesema suala la utenguzi wa makamanda wa mikoa ya Arusha, Ilala na Temeke uliofanywa na waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola kwa sasa lipo kwa mkuu wa jeshi hilo IGP Simon Sirro, na pale atakapokuwa tayari basi ataitolea maelezo. Msangi amesema hayo katika mkutano wake na waandishi wa habari alipotoa taarifa ya matukio mbalimbali kwa mwaka 2018, ambapo pia alifafanua hali ya matukio ya kupotea kwa watoto.
Limeshafika kwa ofisi ya Inspector General wa Polisi na liko mezani kwake. Kwa hiyo nafikiri tumwachie yeye na waziri, baada ya muda nafikiri kuna lolote linaweza kutokea. Kwa mimi kama msemaji, kwa hiyo sitaweza kuwa na jibu kubwa zaidi. Naweza kuzungumza ni kwamba liko ofisini kwake, kwa hiyo tusubiri. Na takwimu zinaonyesha kuwa kwa kipindi cha Januari hadi Desemba mwaka 2018 matukio ya kupotea kwa watoto yaliripotiwa yalikuwa ni 116 ikilinganishwa na 134 yaliripotiwa katika kipindi kama hicho mwaka 2017. Hivyo imefanya kuwa na upungufu wa matukio 18 sana, asilimia 13.4.
Msemaji wa jeshi la polisi nchini. Kamati ya ulinzi na usalama mkoani Kilimanjaro imewakutanisha mkuu wa wilaya ya Mwanga Aaron Mbogo na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya hiyo Zefrini Lubuva na kuwataka wamalize tofauti zao mara moja. Viongozi hao wawili wamekuwa na ugomvi wa muda mrefu sasa ambao ulisababisha hivi karibuni mkuu Mkurugenzi mtendaji kupigana makonde na afisa usalama wa wilaya ya Mwanga Abdi Musa. Hiyo ilikuwa ni siku chache baada ya mkurugenzi huyo kuswekwa rumande na mkuu wa wilaya, hali ambayo imefanya utendaji kazi katika wilaya hiyo kusuasua kutokana na mawasiliano dhaifu baina ya watendaji hao wakuu wa serikali katika wilaya ya Mwanga. Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira, ambaye aliunda timu ya uchunguzi juu ya mgogoro huo wa kiuongozi, ameiambia Azam TV mjini Moshi kuwa pande zote mbili zimeridhia kufanya kazi kwa kuheshimiana.
Kwa swala la Mwanga, tumepata nafasi ya kuongea na wahusika wote wawili na kuu ya wilaya kwa ujumla. Kwa kweli hali inaendelea vizuri. Nadhani tatizo kubwa kama nilivyokuwa nimesema mwanzo ni mawasiliano tu, watu kuwasiliana kwa wakati na kuwasiliana mara moja mambo yanapotokea. Nadhani kila mmoja ameelewa kwamba walitumia nguvu ya ziada kwa jambo ambalo wangeweza kulimaliza kwa urahisi tu. Kulikuwa na vikao viwili, kimoja kiliisha, kikao cha pili kingeweza kufanyika baada ya kingine kuisha, badala ya watu kung'ang'ania vikao vyote viwili vifanyike kwa wakati mmoja. Wakati pia ukiangalia taratibu zinaruhusu wajumbe wa vikao vyote viwili, baadhi na sio wote, waliokuwa wanatakiwa kuhudhuria vile vikao vingine vilivyokuwa vinahitajika. Kwa tumewasikiliza leo, tumewaita hapa, tumekaa pamoja nao, tumelitengeneza hili jambo, na ninaomba wananchi wa Mwanga na wananchi wa Kilimanjaro kwa ujumla tuwe na amani, tuwe na utulivu. Kila kitu kimekwenda vizuri, mambo yote yamewekwa wazi. Mahali pale mtu amekosea tumemwelewesha na ameelewa. Tunategemea kwamba kutakuwa na marekebisho makubwa tu, na hasa kwa wananchi wa Mwanga wategemee kwamba watapata huduma stahiki kwa viongozi wao.
Anna Mghwira, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Wakulima wa kata ya Kilalo wilayani Bariadi mkoani Simiyu ambao mazao yao yameharibiwa na mvua ikiwemo zao la pamba, mahindi na mtama wameondolewa hofu ya kutopata mavuno katika mazao hayo hususan zao la pamba, kwani kitaalamu zao hilo lina uwezo wa kuchipua tena na kuzaa matunda zaidi ya ekari 300 zinazotajwa kuharibiwa vibaya na mvua ya mawe iliyonyesha Januari 18 majira ya jioni. Taarifa ya Rehema Evans inafafanua.
Ombi kubwa la wakulima hao ilikuwa ni serikali kuwapatia msaada wa mbegu za mazao yaliyoharibiwa. Mkuu wa wilaya ya Bariadi anaeleza njia za kukabiliana na janga hilo.
Tunataka mbegu ya kilimo. Mtusaidie mapema, pamoja siku bado haijaenda.
Mvua imekuja kwa haraka, imekuwa ni majanga kwenye wilaya hii ya Bariadi na kwamba sisi kama serikali baada ya kuwa tumefika pale na kuangalia uharibifu uliojitokeza, ilikuwa ni mvua ambayo ilikuwa ya mawe. Kwa hiyo kwa muda huu ambao bado tuna muda wa kupanda baadhi ya mazao, ningeshauri kwamba yale mashamba ambayo yameharibiwa kabisa, basi wananchi watafute mbegu za alizeti pamoja na mbegu za choroko ambazo kwa muda uliobaki unaweza ukapanda na ukavuna vizuri.
Mtaalamu wa kilimo anawatoa hofu wakulima hususan kwa zao la pamba na kuwataka kuwa na subira.
Na kwa mazao hayo ambayo yameathirika, nianza na zao la biashara hususan zao la pamba hili. Mpaka siku ile mvua inanyesha, pamba ile bado ilikuwa na umri mdogo. Kwa hivyo athari ipo, lakini kwa nature ya zao lile itachipua.
Wakulima wameondolewa hofu baada ya mazao yao kuharibiwa na mvua hususan zao la pamba, kwamba zao hilo linaweza kuchipua na likatoa mazao mazuri. Kutoka hapa mkoani Simiyu, Rehema Evans, Azam News.
Wafanyabiashara pembezoni mwa jumba la treni Darajani Zanzibar wanaotarajiwa kuondolewa katika eneo hilo kupisha ukarabati kwenye maduka yao wameiomba serikali kuandaa utaratibu mzuri utakaowezesha kuondoka kwenye eneo hilo bila ya mivutano yoyote. Maombi hayo yanakuja kufuatia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuamua kuyafanyia ukarabati maduka ya upande wa pili wa jumba la treni ili kuwepo na haiba sawa na eneo hilo baada ya kuonekana maduka hayo Kuchakaa. Mtumwa Saidi na taarifa kamili.
Ni miongoni mwa maduka ambapo serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua kwa sasa kuyakarabati upya ili yaweze kufanana kama jumba la treni. Hivyo waziri wa nchi amepita kila eneo kuhakikisha kwamba anawataarifa wafanyabiashara wajiandae na hilo ili itapofika zoezi rasmi wasiweze kushangaa.
Itabidi mtupishe kwa muda. Naam. Tunataka kutengeneza. Sio na wasiwasi. Tarudi, lakini mtupishe tutengeneze. Inshallah. Tunataka palingane na sasa. Kuanzia lini mtaambiwa.
Wakizungumza wakati wa ziara hiyo, wafanyabiashara hao wamesema iwapo serikali itawaandalia maeneo mengine mapema itaweza kuwasaidia wao kujipanga kuhama bila kuleta usumbufu.
Uamuzi wa serikali ni mzuri, ila walitakiwa kwamba tuandalie mazingira kwanza ndipo wafanye hichi kitu, kwa sababu sisi si wa mwanzo kuweza kuondoshwa katika harakati kama hizo, alafu then tukawa hatuwezi kurejeshwa tena. Ni msingi mdogo wa biashara, na maana utakapoondoka ukafungua ukaweza kuweka mali ndani, na maana huwezi kurudi tena juu.
Tunataka kwa sababu iwe haraka, kwa sababu inakuwa kupata makazi mara moja ni ngumu kidogo, sababu na himili maana wafanye haraka ili tuweze tena kurejea na tufanye na shughuli zetu.
Katika hatua nyingine, Waziri Kheri ameliagiza Baraza Manispaa mjini katika bajeti ijayo kufanya ukarabati katika eneo la kuuzia nyama, eneo la kuuzia samaki, sambamba na kusisitiza utumiaji wa mashine za kisasa za kukatia nyama.
Hili soko hili liuze vitu ambavyo wanafaa kula binadamu. Kwa hiyo huko inakochinjwa huko, si kuna daktari anakagua, anapasisha chakula, hawa wapewe kopi za hivyo vyeti vinavyopasishwa, ndipo nyama iuzwe hapa.
Ziara hii inakuja kufuatia kubaini changamoto mbalimbali zilizopo chini ya idara mbalimbali katika wizara hiyo ili ziweze kufanywa kazi. Kutoka Zanzibar, Tumwa Saidi, AzamNews.
Lile jeupe ndo linaitwa jumba la treni. Mbona limekaa kama treni? Wadau wa habari mkoani Mwanza wameonyesha hofu yao kwa baadhi ya vifungu vilivyopo kwenye mswada wa sheria ya vyama vya siasa kwa madai kuwa vinakinzana na katiba ya nchi na hivyo kutishia hali ya demokrasia hasa katika wakati huu taifa linapoelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka ujao. Zaidi na Innocent Alois.
Kwa takribani mwezi mmoja, mjadala uliopo katika maeneo mengi nchini hususan katika medani ya siasa ni kuhusiana na mswada wa mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa, ambapo katika jiji hili la Mwanza chama cha waandishi wa habari wanaopinga matumizi ya dawa za kulevya pamoja na uhalifu nchini OJADACT wamekutana na wadau ili kufahamu machache yaliyopo katika mswada huo.
Tumekusanyika hapa kwa ajili ya kujenga weledi wa maudhui ya muswada huu wa vyama vya siasa kwa waandishi wa habari.
Katika mkutano huu, uelewa wa mswada huo unapimwa kwa hoja za wajumbe.
Mimi binafsi nashukuru kwa sababu hata huu mswada nimesikia leo.
Vitu vingi hivi vya kawaida hivi, Rihanna kavaa nini, Messi leo amekula nini, vinapatikana kwa urahisi. Lakini kwenye hivi vitu vingine vya muhimu unaona wanapotezea. Na
vyombo vya habari ndivyo vinavyotupiwa lawama hapa.
Umuhimu wa muswada wenyewe katika taifa letu kwa sasa hauonekani kupewa umuhimu mkubwa unaotakikana na vyombo vya habari.
Hoja kubwa hapa ni muswada wa mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa. Wanahabari na wadau wanaotazama mswada huu kwa jicho la shauku.
Huu mswada ni moja kati ya miswada mizuri sana ambayo Tanzania haijawahi kuleta.
Tunatumia kigezo gani kusema mzuri au sio mzuri?
Na hata huu mswada nadhani ni matokeo ya kutokukamilika kwa katiba.
Mswada huu umetolewa katika version ya Kiingereza. Serikali itazame umuhimu wa kutoa katika lugha mama, lugha ya Kiswahili. Na
tofauti na wanahabari, wachambuzi wa masuala ya kisiasa na wanasheria wameonyesha hofu yao endapo mswada huo utapitishwa na bunge.
Hatari mimi naiona ni kwamba kuna uwezekano mkubwa sheria hii ikaenda kinyume na katiba inavyotaka, lakini kuna uwezekano mkubwa kwa madaraka alionao msajili, kama atayatumia isivyotakiwa, inaweza ikaua demokrasia.
Katika mkutano huu, serikali imeombwa kushughulikia changamoto za vyombo vya habari ili viweze kutekeleza majukumu yake kwa misingi ya maadili na taaluma. Innocent Alois, AzamNews Mwanza.
Maji la kimataifa limetoa msaada wa vifaa kwa Tanzania vyenye thamani ya dola 30,000 vitakavyotumika kwenye shughuli za ulinzi wa mipaka ili kudhibiti wahamiaji haramu na bidhaa haramu. Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mhandisi Hamad Masauni, amepokea vifaa hivyo kwa niaba ya nchi Na kukiri maeneo ya mipakani yamekuwa na changamoto kubwa, hivyo wataweza kupunguza madhara ya mipakani. Vifaa hivyo vimeelezwa ni baadhi tu ya misaada ambayo wataendelea kutoa kwa Tanzania ili kukabiliana na changamoto zilizopo.
Nchi yetu ina changamoto kubwa sana ya kiusalama, kwa sababu si kwa maana haiko salama, niseleke hivyo, kwa maana ya kijiografia niseme labda kwa lugha nzuri zaidi, kwa sababu nchi yetu ni kubwa na pia imepakana na nchi nyingi. Kwanza tunachukua fursa hii kutoa shukrani zetu za dhati sana kwa Dr. Kassim binafsi yake pamoja na shirika lake. Amepata baadhi ya vifaa ambavyo tulikuwa tumeomba, vina thamani kama ya dola 30,000, ambapo katika andiko hilo tulikuwa tunahitaji kwa kuanzia kwa awamu ya kwanza tupate zaidi ya dola milioni 5 kwa vifaa mbalimbali ikiwemo mobile police post, mobile immigration post, lakini magari ya doria na vifaa vinginevyo.
Mhandisi Hamadi Masauni, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi.
Lile deni sisi cabinet pendekezo bungeni kwamba lile deni lisamehewe.
Baraza la mawaziri lapendekeza kufutwa deni la shirika la umeme la Zanzibar.
Hakuonesha ukaidi wa aina yoyote.
Hatimaye mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali haitikia wito wa Spika.
Taasisi ambazo zimeonekana zinaongoza kwa taarifa zilizopokelewa ni TAMISEMI.
TAKUKURU yakiri kupokea malalamiko mengi kutoka kwa jamii. Naam, kufikia hapo kwa leo ndio tunakamilisha taarifa hii ya habari hapa AzamNews. Uliko nami Charles Hilary na mwenzangu hapa Wakati sasa ni wa kumpisha Hashimu Ibwe katika Mshike Mshike Viwanjani.
Ivona Kamuntu.
Baada ya hapo usisahau saa 4 kamili ni Sultani. Alamsiki.